Mama, unajua mama Na wewe ndo Simba East and Central Africa. Wengine ni bure. Wewe tokeni Simba, toka ingie. Tokeni Simba bana. Tokeni Simba.
Simba Sarkas. Dangote. Oya, msogeni basi hapa. Dada, msogeni hapo tutakuja kuumia.
Haya basi, nafasi Diamond.
Wewe songeni hapa please, please barabara.
Yes. Hello, mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. Ya, leo ningependa tuongelelee story ya Diamond Platnumz kwa show aliyoifanya Mombasa. Ya, show Diamond aliyoifanya Mombasa ilikuwa ni show fulani noma sana. Ilikuwa ni show kubwa sana kabisa na akawa amelipwa pesa mingi sana zaidi. Inasemekana kwamba alilipa bilioni 2. Hiyo ni pesa mingi sana sana tena sana zaidi. Ya sasa watu wengi sana kabisa walikataliana na hayo ya kwamba hiyo pesa bana haiwezekani, hiyo pesa ni mingi, hiyo pesa ni mingi sana, huo ni uongo kabisa. Lakini mimi ningependa kusema tu ya kwamba hiyo pesa, mimi naweza nikasema kwamba ni ukweli tu, kwa sababu mambo kama hayo huwa yanafanywa na wasanii ambao ni wakubwa, yanafanywa na wasanii wakubwa sana. Kuna hata wengine hawa wasanii wakubwa sana, kina Rema, kina Davido, wasanii tu wale wakubwa sana ndio unasikiaga sometimes wakienda ku perform kwenye sherehe fulani, sana sana hizi harusi, wanalipwa pesa mingi sana sana kabisa sana tena sana zaidi. Sasa wengi walikataa ya kwamba Diamond hawezi kalipwa pesa hiyo, lakini kiukweli kabisa inaweza ikawa ni ukweli. Kwa sababu gani? Wenyewe waliomwalika ni mabilionea, ni watu ambao kabisa wamejiweza, ni watu ambao wako na mapesa, ni watu ambao wako na pesa mingi sana zaidi. Unaona hata hapo kwenye harusi hiyo, hadi mheshimiwa president wa Kenya mwenyewe Samuel William Ruto alikuwa hapo, alikuwa invited, alikuwa mwalikwa kwenye harusi hiyo. So inawezekana kabisa akawa amelipwa mkwanja huo mkubwa. Alafu Diamond kwa sasa hivi ni msanii ambaye ni mkubwa sana, ni msanii ambaye anafanya mambo makubwa sana, na kabisa mambo yanavyoendelea tutarajie tu makubwa ambayo atazidi tu kutushtukiza, amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa kuwa Diamond kwa sasa kabisa ni msanii ambaye ni mkubwa sana, ni msanii mkubwa na tunafaa tukubali, kwa sababu Waarabu ndio pesa ni zao kabisa, wako na pesa mingi zaidi. Tunaona hata Cristiano Ronaldo bado anachezea huko Uarabuni, na unasikia kwamba Cristiano ndiye msanii, ndiye anaweza ni mmoja wa wasanii. Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye analipwa pesa mingi zaidi nafikiri duniani. Sasa Diamond Platnumz level zake siku hizi kabisa ako another level, ako level ingine ambayo ni kubwa sana. Sasa harusi ilikuwa ni kubwa, akawa amelipwa pesa mingi zaidi, na unaona tu mapokezi yake yenyewe, harusi yenyewe ilivyokuwa, unaona yenyewe kabisa huyu sio mchezo kabisa, sio hizi. Diamond anazidi kufanya mambo mengi sana zaidi. Sasa hapo ilikuwa imetokea tu baada ya siku kidogo tu, hata haijapita hata mwezi, akiwa amekuja kuperform Nairobi, kukatokea mambo mengi sana kwa kuwa hakuweza kuperform, na baadaye mwenyewe tu akawa amejieleza, na yule alisababisha ugomvi kidogo alikuwa ni msanii Willy Paul. Sasa hadi Willy Paul mwenyewe akawa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba hapana, hiyo pesa haiwezekani, hiyo pesa ni mingi, huo ni uongo kabisa. Lakini kabisa hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kwa sababu hata hao wasanii wengine wale Zile tunazoona sio stories. Kama Rema nakumbuka kuna harusi fulani alienda kuperform na ilikuwa mabilioni, billions of money. Sasa Diamond kwa sasa hivi kabisa ameenda, ako level ingine. Ako level ingine ambayo ni kubwa sana kabisa, alafu siku hizi ame take over kabisa. Diamond ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Sasa ningependa pia nirudi kwenye upande wa msanii wetu hapa Willy Paul. Willy Paul aache tu kwa kila time anapiga hesabu ya Diamond, kujilinganisha na Diamond, no. Hiyo haitasaidia ndugu yangu. Wewe kitu iko, fanya kazi, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi international. Ingia studio, tafuta wasanii wakubwa urekodi nao. Toka, kwa sababu Diamond ashafanya kazi mingi sana. Amefanya mziki, amefanya collab na wasanii wa South Africa, wasanii wa Nigeria, wasanii wa Marekani, ashafanya na P Square, amefanya na ngoma na Rick Ross, amefanya ngoma na hao wasanii tu wakubwa kubwa. So ndugu yangu Willy Paul, ingia kazi, ingia studio. Ingia studio, toa kabisa ngoma kali kali ukitaka kabisa kuwa na mafanikio kama ya huyu Diamond. Ndio kabisa unajaribu na unang'ang'ana, lakini still bad. Diamond amekupita na mbali sana. Alafu huyu amefanya makubwa. Hizi collab anazozifanya nafikiri ndizo zinamuongezea umaarufu zaidi, sababu Diamond siku hizi hata akienda popote pale, usikie ameenda kufanya show, zile pesa ambazo huwa analipwa ni pesa mingi sana. Sasa toka kabisa, tafuta wasanii, tafuta hata kina Davido, tafuta kina nani, fanya collab international. So Willy Paul kubali ya kwamba alilipwa pesa hiyo. Yeah, na inaweza ikawa kabisa ni ukweli, kwa sababu mimi hata kilichonisababisha zaidi kuamini ya kwamba pengine mkwanja huo ni ukweli, hadi mheshimiwa rais alikuwa pale. Sasa ukiona harusi ambayo hadi mheshimiwa rais anaalikwa, sio mchezo. Ukiona mwenyewe tu president anaamua anasema, mimi naenda kusherehekea harusi fulani, hiyo ni jambo lingine kubwa, na sio kila harusi president anaenda. Sasa Diamond alilipwa pesa mingi sana kwenye show hiyo, na inaonekana kabisa Diamond kwa sasa hivi ni mambo mengine, anazidi kufanya kazi kubwa sana kila kukicha, yeye lazima afanye vitu ambavyo vitakuwa ni vikubwa sana. Yeah, sasa show hiyo ya Mombasa ilikuwa harusi ya Mwarabu fulani, na kabisa alilipwa pesa mingi. Alilipwa pesa mingi kiasi ya kwamba hata sasa hivi watu wengi hawaamini ya kwamba pengine alilipwa pesa hizo, kwa kuwa pesa hiyo nayo ni mingi sana. 2 billion, hiyo ni pesa mingi sana zaidi. Sasa show ya Mombasa ilikuwa hivyo, mtazidi kuangalia kwa video, mtazidi kuicheki hapo, lakini kabisa tuzidi kumsupport Diamond. Diamond kwa sasa hivi ni msanii ambaye anawakilisha Afrika, tuseme Afrika tu kwa ujumla, sio hapa kwetu tu East Africa, no. Diamond kwa sasa hivi ni msanii ambaye ni msanii wa dunia. Akilipwa kiasi fulani, inawezekana kwamba ni ukweli. Inawezekana kwamba ni ukweli kabisa, kwa kuwa Diamond kwa sasa hivi ni msanii ambaye ni mkubwa sana zaidi. Yes, vipi mtazamo wako kuhusu harusi hii ama kuhusu pesa hiyo? Ni ukweli ama vipi? Ila kabisa mimi nakubaliana naye kwamba pesa hiyo ni ukweli. Yes, it's your boy Van TV East Africa. Tuzidi kusupport kwa kulike, subscribe, share, comment. Bye bye till next time. Bye bye.